Naam, kuna mengi yameibuka kuhusiana na wimbo mpya unaotokea sasa hivi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo inaelezwa kwamba Harmonize amekutana na jamaa mmoja anaenda kwa jina la Homanix Kianzila Official. Huyu ni msanii mkubwa sana kutokea pale nchini Kongo, ambapo Mr Pimbi amezungumza mambo mengi mazuri kuhusiana na msanii huyu. Anasema kwamba watu hawamfahamu huyu msanii. Huyu msanii ni msanii ambaye anajaza viwanja vya mpira na amempa onyo kali sana Harmonize kwamba katika wasanii ambao alishafanya nao kazi, basi kuhusiana na huyu jamaa inabidi aende akafute mistari ambayo alikuwa anataka kufanya naye kazi na aende aandike upya, yani aandike upya kwa sababu huyu jamaa ni noma. Anaenda kwa jina la Kianzila, au sio? Kianzila, huyu jamaa ni hatari sana. Sasa anatokea kule nchini Kongo na tayari ametua katika ofisi za Konde Gang, au sio? Ama zile studio za Konde Gang, na inaonekana kabisa kwamba huyu jamaa hajaja kuchekesha kwa sababu amekuja kwa ajili ya kazi. Sasa ukitazama kwenye upande wa Instagram, huyu jamaa ni artist, anajiita artist, musician, composition producer, yani ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Ni artist kama msanii, lakini pia ni producer, au sio? Lakini pia anatokea pale Kongo. Sasa huyu jamaa ameshafanya vitu vikubwa sana, au sio? Ameshafanya vitu vikubwa sana na tunaona hata kwa upande wa Instagram yake page ameshariposti kitu hiki, au sio bana? Ameshariposti kitu hiki, lakini cha kushangaza ana followers 23,000 tu, au sio bana? Na huyu jamaa ni hatari moja na nusu, au sio? Unaambiwa kwamba kuna kolabo. Kwa sasa ni ngoma kubwa kwa sababu tunaona Harmonize sasa hivi anaanza kujitahidi kufanya kazi na wasanii kutokea kule Kongo, kwa sababu tunaona anapita mule mule alipopita kaka yake Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona miaka kadhaa iliyopita collab ambayo inaongoza kwa viewers hapa Tanzania, tunaona kuna ile INSB pamoja na ambapo tunaona ile INSB aliyofanya na Diamond Platnumz Yope inafanya vizuri sana katika upande wa YouTube, na ni ngoma ambayo ilimfanya Diamond akatumbuiza katika kombe la kwenye zile sherehe za ugawaji tuzo wachezaji bora wa Afrika. Sasa Harmonize anaenda kuandika rekodi nyingine kufanya kazi na msanii huyu. Hakika hapa tutapata bonge moja la ngoma kwa sababu tunaona Harmonize sasa hivi ana studio yake, tunaona na record, lakini pia tunaona jamaa huyu ametoka Kongo amekuja Tanzania, amekutana na Harmonize. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anakuja kufanya kazi nzuri na Harmonize. Na Harmonize ameshafanya kazi na wasanii wakubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Alishafanya kazi hadi na Burna Boy kipindi kile walitoa ngoma ya Kainama, au sio? Ngoma ya Kainama, na tunaona ngoma ilikuwa ni kali sana, au sio? Sasa Mr Pimbi anasema kwamba Harmonize kajikanyaga vibaya hapa, atakula za uso asipokuwa makini, asifanye kwa mazoea huyu Yomanix Kianzila Official ni bonge la msanii, ni tishio huko Kongo na nchi za jirani, msije kusema sijamwambia, ajikaze zikaze haswa, yaani ajikaze zikaze haswa. Hakika ni msanii hodari. Sasa baada ya kumpa ujumbe huu Harmonize kwamba inabidi ajipange, au sio, kama ashafanya kazi na wasanii wengine kimazoea, hapa ndugu yangu atakuwa amepotea. Mmoja akaandika, hebu punguza ushauri wa jomba. Mmoja akasema punguza kile cha kucomment kwenye akaunti za watu, akamjibu shabiki. Mwingine akasema kwamba Kongo tuna wasanii wengi na wote wanafanya vizuri, au si? Mwingine akaja hapa akasema da, ila hii maisha, mimi Mkongomani simfahamu msanii wa kwetu, nimemfahamu kupitia Konde msanii wa nchi nyingine. Kwa hiyo tunakuta kuna wasanii wengine pia hawafahamiki huko Tanzania, lakini wanafanya vizuri sana nchini Kongo. Mwingine akaja hapa akasema haya ni maajabu kweli, amekulipa ngapi ili umpromote? Maana msanii mwenyewe unayemsema hata ana hata nyimbo ya viewers 500,000, yani ana nyimbo hata viewers 500,000. Umujue jamaa msanii mkubwa Kongo na ana mamilioni ya views, tena sio fake kama za Tanzania. Mwingine akasema acha uongo, ulishalipua najua Romanix usimpanganishe na Harmonize, huyo ni wa Lubumbashi, ulishalipua au sio? Kwa huyu ni wa Lubumbashi. Wewe unavuta Kongo ipi hiyo? Umesahau akina Fally, Fele Kofi Editie, kweli we Pimbi kabisa. Kwa hiyo anazungumzia msanii bora wa Kongo wakati kuna akina Fally Ipupa, Ferre Gola. Mmoja anasema kwamba ndio msanii wetu pendo huko Kongo Lubumbashi, au sio? Mwingine anasema kwamba unaongelea Kongo gani bwana? Naishi Kongo ila najua huyu kupitia wewe Pimbi, au sio? Acha wivu Wakongomani, chuki ndio mnajua, na ndio maana Rwanda inawaua kama mbwa. Haya, tuko katika mambo ya machafuko sasa. Mwingine akasema tukokotee mawe, msanii ana views hata milioni 1. Acha uongo, ndo msanii gani anayeitisha Kongo ya wapi? Kwani Kongo ipi bro? Sio kwetu huku kwenye Fally Ipupa. Mwingine anasema kwamba hivi wewe una matatizo gani kaka? Alivyokuwa studio na Kusa mkasema kwa nini anafanya collab na wasanii hawa wadogo? Ndio maana nje sasa hivi hasikiki, yupo na wasanii wa nje, unaanza kusikuleta maneno, mnatakaje tena waja, au sio? Mwingine akasema kwamba uzuri ni mtu mfupi, ufikiria kifupi, the Konde Gang. Mwingine anasema eti Kongo unajua Fally Ipupa ama Fele. Kwa hiyo aache kuzungumza kwamba huyu ndio msanii bora kuliko wasanii wengine wa Kongo, kwa sababu kuna wasanii wengine wa Kongo ambao wanafanya vizuri sana, au sio, kuliko hata huyo alimtaja hapo. Mmoja kaandika kwamba unapongelea Kongo ya wakina Fally, wakina Ferre Gola. Yomanix ni star mkubwa sana hapa mjini Lubumbashi. Kwa hiyo jamaa anatokea pale Lubumbashi. Kongo gani unayoongelea? Kwa watu wanaulizia ni Kongo gani? Mwingine anasema kwamba kwani wewe Harmonize Kongo au Katanga Lubumbashi. Kwa kuna maeneo Kongo ni kubwa sana, kubwa sana. Tanzania nadhani Kongo nadhani kama tunaingia mara mbili hivi. Mara mbili au inaelekea tatu, nchi tatu za Tanzania. Yaani Tanzania yani inaweza kuingia mara tatu. Au sio? Kwa sababu msitu kutokea pale Goma mpaka Kinshasa ni square mita za kutosha, na unaambiwa kabisa kwamba Bongo inaingia mara mbili, msitu tu wenyewe. Mmoja anasema kwamba tulia Lubumbashi, ila Kiswahili chake kigumu. Mwingine anasema ngoja mwanetu akaimbe vizungu zake, I go die mabebe, au sio? Kwa hiyo ngoja Harmonize aende akaimbe vizungu. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.